Shaka Kapingu, bana vipi?
Safi kabisa.
Shwari.
Rais wa usio kwani wao hujui leo kuna jambo gani?
Spoti. Mbona limepasuka? Ngoja, mbona limepasuka?
Eh?
Mbona limepasuka?
Mzuka wa mziki hapo nimekula mazi mpaka watu changu kimedondoka kimepasuka hapa. Wao nafikiri magoma walikuwa wanakula hapo ya mchezo mchezo.
Kwa mnagombea.
Hamna. Wewe unawanga.
Kama mmegombea mmekutana kutana hapo.
Rais wa hehe wote Tanzania hawezi kupanga foleni. Mimi nilivyofika tu nikaenda kwenye manyama mle. Ila vishati na vigezo vipande vilikuwa vizidi vitano. Ni mwendo wa vitano. Nilipigiwa nyama tano humu. Hey, na nilibeba ndimu tano. Imeshatumika moja, imebaki moja. Na pilipili nilibeba tano. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi na hizi sasa zile goli tano zile. Sasa hivi nishajikumbushia tayari. Kwa hiyo sasa narudi nyumbani nikiwa naendelea kula good time.
Eh?
Hey, mimi nashangaa watoto wa Mudi sio wamealikwa na nani? Watoto wa Lafi hawa.
Umesema?
Watoto wa Mudi sio wamealikwa na nani? Mimi nashangaa wamejaa tu naambiwa yani.
Kwani msemaji si alisema tunawakaribisha?
Wamepewa vipande vingapi ngapi?
Mimi sijui, wewe hujauliza.
Mimi kuna mmoja hapa nimeona pale vipande vyake vitano.
Kuna mmoja wa kwanza kabisa amekuja pale ampewa chapati 5, nyama 5, pilipili 5, ndimu 5, sikumkomoa huyo.
Ila Yanga kweli tuna roho nzuri. Lakini kwenye mechi zao wakichezaga Benjamin Mkapa wanatutimua na makofi pale. Hey, watoto wa Mudi hawana fadhila hata kidogo. Tukiendaga kwenye mechi pale Benjamin Mkapa wanatutimuaga na mangumi pale. Lakini kwenye shughuli ya wanakwambia wananchi SUPU Day, unaona leo wamekuja wamepewa chapati tano. Ni jinsi gani Yanga tuna roho nzuri. Sisi tukiwaambiaga kwamba sisi ndio wenye nchi hii. Unajua yoyote mwenye nchi lazima asiwe na roho mbaya. Ila yule ambaye ni mtu akuja lazima ana roho mbaya. Kwa hiyo mtoto akufikia ana roho mbaya. Sisi wenye nchi hii hatuna roho mbaya.
Yaani unaposema watoto wa kufikia una maana gani?
Eh?
Watoto wa kufikia una maana gani?
Sasa ndugu yangu wewe mwenyewe jezi zile wewe mwenyewe wa Tanzania wale, hebu angalia bendera ya nchi. Angalia na mimi ilivyoendana. Alafu achukue bendera yao ile ya watoto wa Mudi, waje ilinganishe hapa. Ni vitu vile tofauti. Yaani hata mwenyewe ukiangalia unajua hawa ni Wachina ama Waarabu wamekuja kutalii tu nchini hapa.
Umeonaje supu?
Supu iko good time, full manyama, full masteki.
Sio maji tu ya kuchanganya.
Na msiseme supu, sema timu ya kwanza kula supu duniani Yanga. Timu ya kwanza kula supu duniani kote Yanga. Nani ashawahi kula supu duniani kote?
Sisi tukajua mmesahau tu tano zile.
Wewe unaambia zile goli huwezi kusahau. Watoto wa Mudi mpaka leo wanaweweseka kila kikumbuka zile hamsa. Yaani mpaka usiku unasikia kilalaga naota tu tano za Max Nzengeli. Yaani anaweweseka tu tano hizo.
Hawaelewi.
Zile tano hata ukambebesha punda anavunjika miguu.
Umesema?
Zile goli tano ukambebesha punda anavunjika miguu. Tano nyingi.
Yaani kwamba ni nzito sana.
Sasa kama tano chache, mbona nataka kwenda TAKUKURU? Tuulizane mimi na wewe. Tano nyingi. Ndio maana nataka kwenda TAKUKURU. Sasa tuwaambie sio TAKUKURU, tuende mpaka kwa Mama Samia. Wasiishie TAKUKURU tu. Waende mpaka kwa Mama Samia. CAF wenyewe jana ameipongeza Yanga. Anakuambia kitendo mlichokifanya kwa siku ya tarehe 5 kututulizia huyu mtu aliyekuwa anaumwa malaria. Nyinyi ni madaktari ma professional, mmetutulizia mji. Tunaona ametulia sasa hivi bado kama na degedege hivi. Maana zile kuna vidonge vya malaria ukinywa.
Sasa wametulia au mmewapa hali sasa hivi wanaanza kutafuta mchawi nani?
Na wakiendelea kupiga sana kelele, watapiga kelele mpaka mzunguko wa pili. Sasa atakapokwenda, Yes alikuwa mwenyeji nimemlamba tano pale. Sasa atakapoendelea kupiga kelele mara mzunguko wa pili huu hapa mimi mwenyeji baba namlamba 10 pale mimi. Kwa timu ile mbovu ya wamtegemee John Bocco yule mwingine alotoka huko kaferi kaja pale kanenepa mpaka kichwa. Sasa hivi mimi namuita sasa na bata. Yule alotoka yule nani yule Rastamani yule anayekula nyama mtaani. Yule anajinai yule anajifanya Rastafari, yule Rastafara tu. Ana mwe rasta gani anakula nyama mtaani? Yule anakula nyama yule. Sasa tunaona alivyotoka yeye, alivyoingia yule Makonde yule nani yule nini mnamuita Louis? Sio Louis, yule anaitwa Miki. Ana jina jepesi kama mgogo. Angalia alivyokuwa anazunguka kaptula ndoa anamshangaa Max Nzengeli. Wewe unafikiri kwa mwili aliokuwa nao Max Nzengeli, angalia alivyokuwa ananyumbuluka kule unaambiwa. Unaambia kijipinda hivi kama nyoka kibisa yule. Akija kurudi hivi imo. Unaona? Sasa wewe unafikiri John Bocco aende hivi mpaka aje arudi huku leo lazima agonge gonge mapafu huku yarudi huku. Leo hiyo Max hajakufikia golini huku. Wewe ndio maana naambia chukua watoto wadogo wanasajili wazee. Na tuliwaambia kipindi kile wakati anaenda kuzurura Uturuki kule. Wanasema oh Yanga kaishiwa hela kaeka kambi Kigamboni. Angalia pia Piga kutoka Kigamboni pila uinome. Sasa hivi wao waliotoka Uturuka na pila Vingunguti pila Kiembe Mbuzi. Hii dunia ina mambo mengi sana. Bwana, kuna wimbo umeimba hapa. Alijiona fala, alijiona simba kumbe swala. Walijifanya simba kumbe kiswala tu kidigidigi. Unaambia wameingia kwenye mfumo wa Gamondi. Mama mama, wamepigwa. Kuna ngumi zile zinaitwa mbakati zile. Ukipigwa ile inaitwa sukunyo hiyo. Unaambia mpaka leo malaria imehamia huko. Wala tafuta malaria ipo kichwani huko naambia.
Ah, kwani wana shida?
Mimi nimekwambia sasa hivi. Ai ai ai, wewe kwani wewe kwenda kwenye mechi ya waliocheza mtu na dadake na Namungo? Unaambia baada ya mechi kuisha wameenda kumng'ang'ania mvaa suti bosi wao yule, wanaona kumkunja ngumi yule. Akamwambia mimi bosi wenu, unaambia wamechanganyikiwa. Tano hizo. Tano zinavuruga ubongo shehe. Yaani hiyo sasa umeenda kupimwa hospitalini unakukuta na malaria tano. Sasa malaria yapita matano, wasipokuwa madaktari unakufa. Maana malaria wale unakuta mdudu kakamata maini huyu, kakamata utumbo huyu, kakamata mapupu huyu, kakamata figo, unakufa mapema. Ndio kinawakuta watoto wa Mudi. Yaani sasa hivi kidogo wametulia baada sasa ligi kusimama. Yaani sasa pale wameota pumzi. Yaani TFF kule wanawapongeza TFF kwa sababu bwana asante ligi kusimama. Vinginevyo mama mama wangehama mji huu, mimi nakwambia nchi wangehama wale. Na sisi tunataka wahame tubakie sisi wenyewe.
Sasa wakihama mtacheza na nani? Mtashindana na nani?
Kwani nchi inaongozwa na nani? Ah, kulikuwa kuna kombe fulani hivi alilianzishaga watoto wa Mudi lile la mtani jembe. Yanga alivyojitoa na ile michuano ikafirilia mbali. Ndio ujue nchi inaongozwa na Yanga. Hebu angalia nilivyokaa kisoka soka. Bwana kuna angalia hapa kuna nini hapa? Kuna nembo gani hapa?
Ngumi hapo naziona ngumi.
Kuna nini na nini?
Netball.
Kuna nini na nini?
Ngumi.
Ngoja, ngumi.
Naona ngumi.
Masumbwi.
Netball.
Netball wanawake, football ya wanaume. Sasa kule kwao kuna kinembo cha
Mnyama.
Sasa hivi sio mnyama. Wewe angalia Simba nitakuwa ameenea. Lakini Simba sasa hivi kabaki bichwa tu. Mohamed Mlafi kala mabanda, mafigo, mapupu, ulimi unaambia limebaki bichwa tu. Ile timu ile ya Mungu atakuja kuuana pale. Ila mateso kiwazidi waje huku. Nafasi bado zipo. Mohamed Mlafi yule Mudi Mlafi. Kabaki za fuvu tu sasa.
Bwana, shukrani sana.
Bora tunazidi kula bata batani bwana. Walijiona fala kilichompoza fala, kujiona simba kumbe fala.